Kufuatia hukumu ya washtakiwa wa makosa ya ubakaji kwa kundi na kumwingilia kinyume na maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam kukutwa na hatia ya makosa yote mawili na kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Habari Plus Online TV tuliingia mtaani na kuzungumza na baadhi ya wananchi wakazi wa hapa jijini Dodoma ili kujua ni namna gani wamepokea hukumu hiyo iliyotolewa na mahakama kwa watuhumiwa hao.
Kwa maamuzi yaliyotoka jana, hiyo hayakuwa sahihi kwa mimi binafsi. Naona sio sahihi, sababu yule dada ni mtu mzima na waliofanya kitendo ni watu wazima. Ingekuwa ni labda ni mwanafunzi au ni mtoto mdogo chini ya miaka 18, ningesema labda walimlazimisha au hivyo. Lakini kwa kuwa yule ni mtu mzima, naamini walikuwa wameelewana huenda. Na kama walikuwa hawajaelewana, hiyo haikuwa sababu ya kumfunga mtu miaka maisha. Maamuzi ya mahakama imetokana na presha ya jamii. Lakini pia wao kwa sababu ni wanasheria zaidi, wanasheria ni maana wangelifuatilia kwa ukaribu zaidi kwa muda hata wa miaka 2 ili waliweze kuelewa zaidi. Huenda wale wa jamaa hawakuwa na hatia hiyo.
Nilikuwa nafuatilia issue ya wale vijana waliofanya vitendo vya uovu kumbaka yule dada. Tulikuwa tunafuatilia mambo mengi kwenye simu, kwenye redio, kwenye TV, ikaa inaenda, lakini nashukuru jana nilikuwa ni mwisho wake wa hukumu. Hukumu ilitoka vizuri kwa sababu hata vijana wengi watajifunza hakimu walivyoongea na walivyomhukumu wale vijana. Na yani toka kuzaliwa kwangu hiki kitendo cha aibu sana. Yaani kitendo ambacho sicho cha kihuni. Na hata kufanya hivyo ni wanatakiwa wanyongwe kabisa, lakini nashukuru sana mahakimu wameona kwamba ili wakatumikie kifungo cha maisha, wafanyie kazi magereza, ili na wengine wajifunze, vijana wengine wafanye kazi, waache mambo ya kihuni. Wanakaa huku kunywa pombe na kufanya mambo ya kipuzi. Hata ile ni pombe imewatuma, Na tamaa ya hela, kuongwa, lakini wengine watajifunza kwamba tukifanya kosa kama hili tutahukumiwa maisha, wao wataogopa. Sasa hivi kuna uovu, watu wananyongwa, watu wanafanya hivi uovu. Sasa watajifunza wale vijana kwamba sasa hivi kuna kunyonga, kuna kufungwa maisha. Kwa hiyo hata hizi adhabu ndogo ndogo hizi, mtu anaenda anatoka, sio nzuri. Hakimu anafurahi kuhukumiwa huyu maisha, wengine watajifunza kwenda na mantiki kama hiyo.
Ile ni haki yao wamepewa wale waliofanya lile tukio, kwa sababu ukifuatilia kwenye lile tukio ni nguvu zilitumika kwenye lile tukio, kuna nguvu zilitumika. Kwa hiyo kwa sababu ni kuna nguvu zilitumika, ni halali yao, kwa sababu masuala ya mapenzi yanatakiwa kufanyika kwa hiari, kwa makubaliano ya watu wawili, lakini mazingira yanaonyesha kwamba yule mama alibakwa kwa kutumia nguvu. Kwa hiyo ni halali yao, wamepewa haki yao kama vile walivyofanya yale matukio. Sheria huwa inaamuliwa, haifuati matakwa ya jamii au pressure. Sheria inafuata haki bila kujali kwamba kuna pressure, kuna nini. Mahakama iko huru, imetoa kwa uhuru kabisa, na nafikiri imetoa kwa kuzingatia haki kabisa na sheria za nchi zinavyotakiwa.
Kile ambacho mahakama imeamua jana juu ya hiyo kesi ya ubakaji, sisi kama jamii tumeona kwamba kwa sehemu imetutia moyo kama wanajamii kwamba vitendo kama hivi havistahili kuwepo katika jamii, na tunafurahi kuona kwamba serikali inajaribu kukemea matukio kama haya ili kwamba wananchi wapate kuwa makini kwa yale mambo ambayo sio haki kuyafanya kwenye jamii. Upande wangu mimi napenda kuiambia jamii kwamba ni vizuri kwenye maisha pia tujifunze kumcha Mungu, ili kwamba tukiwa wacha Mungu matukio kama haya yatakuwa ni matukio ambayo hayawezi kusikika kwa jamii. Kwanza kabisa Mungu anachukizwa sana na matukio kama haya, kwa sababu yeye Mungu anapenda kuona sisi kama wanajamii ama wananchi tunaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo Mungu hapendezwi pia, na kwa kuwa Mungu hapendezwi, ndio maana ameliachilia neno lake duniani pamoja na watumishi wake, ili kwamba kupitia neno lake tujifunze jinsi ya kuishi hapa duniani.